E bwana, good news kwa mashabiki wa Simba ni kwamba Simba wanaenda kuoga mabilioni ya pesa, na kabla ya usajili huu, dirisha la usajili halijafungwa, Simba wanatarajia kupata mabilioni mengi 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 kweli kweli, yani wanatarajia kupata bilioni zaidi ya 20 ndani ya kipindi kifupi ambacho watu kwenye masakata ya usajili, na inawezekana pia kama mchakato utaenda vizuri, inawezekana hiyo pesa ikaingia mapema kabisa, na kama itashindikana, lakini mwanzoni mwa msimu pia mambo yataenda vizuri. Sasa hapa tutasubiri kuona ni nani pia ambaye atakuwa mchawi kama hiyo pesa itashindikana. E bwana, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari Simba imepata kampuni mpya ambayo kampuni inataka kuwekeza kwenye klabu ya Simba, na kampuni hii inataka kununua hisa. Ni kampuni kubwa sana duniani, ni kampuni kubwa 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 vibaya mno. Yaani ni kampuni ambayo haina zile pesa za kuungaunga. Yaani ninavyosema ni kampuni ambayo haina pesa za kuungaunga uelewe. Yaani ni kampuni ambayo imetapakaa duniani kote. Ni kampuni yenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Nadhani unafahamu kuhusiana na kampuni inaitwa DP World. Hii DP World ni kampuni ambayo pia imewekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kama unakumbuka ni kampuni ambayo imewahi kutrend sana kwenye miezi kadhaa iliyopita. Nadhani kwa ni mwaka jana ilitrend sana, ilipigiwa sana promo Tanzania kwamba ni kampuni ambayo inaenda kuwekeza kwenye bandari ya Tanzania. Sasa bwana, mchongo kwa hivi. Kampuni ya DP World inataka kuwekeza kwenye klabu ya Simba na wana mpango wa kutoa unaambiwa zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya klabu ya Simba ili iweze kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali Tanzania, lakini pia na barani Afrika kwa ujumla, na mpango ni kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inakuwa timu bora barani Afrika. Sasa hizo zaidi ya bilioni 30 zinaingiaje kwenye klabu ya Simba? Ndio nisikilize vizuri, nikupe mchongo mmoja, nikufafanulie kimoja baada ya kingine kwamba Simba anapata vipi hiyo pesa. Ukumbuke klabu ya Simba kwenye mchakato wa mabadiliko ya uwekezaji, na kwenye mchakato wa mabadiliko ya uwekezaji Mo Dewji ndio ambaye amepewa kipaumbele kununua hisa asilimia 49, lakini mpaka sasa kwa kuweka bilioni 20. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana kama mchakato wa Mo kumpa timu unakuwa ni mgumu, na kama mchakato wa Mo kupata timu unakuwa ni mgumu, maanake wamekuja watu wengine ambao ni hawa DP World, na DP World wanataka kununua hizo hisa 49 kwa hizo bilioni 30 ambazo tayari wako tayari kuzitoa kesh, lakini pia kuna ongezeko la pesa nyingine, ndio maana nimesema zaidi ya bilioni 30 kwa sababu watatoa kwanza bilioni 30 kwa taarifa ambazo niko nazo, alafu as the time goes on wanaweza pia kuongeza fedha nyingine kwenye huo uwekezaji ambao wanataka kuufanya. Lakini ukumbuke Mo Dewji yeye aliweka bilioni 20, na wakati huo anaweka bilioni 20 ilikuwa tunazungumza 2017. Kutoka 2017 mpaka sasa inaenda zaidi ya miaka 6. Ina maana tayari thamani ya klabu ya Simba imezidi kuwa kubwa zaidi, na kama thamani ya klabu ya Simba imezidi kuwa kubwa zaidi, wao DP World wanakuja kuwekeza kwenye ile thamani ya Simba ambao wako nayo mpaka sasa, ambayo ipo sasa hivi sokoni, na ndio maana amekadiria kufika bilioni 30, na hapo ni pesa kununua hisa, na hawa ni watu ambao wako direct, yani kwamba kama watakufikia makubaliano, maana yake hela itaingia moja kwa moja, yani hakuna ile mambo ya kusubiri sijui imepanda imeshuka, no, yani pesa inaingia moja kwa moja kwenye akaunti maalum, lakini pia katiba itafanywa maboresho haraka iwezekanavyo. Ukumbuke moja ya vitu ambavyo vinakwamisha mchakato wa mabadiliko Simba ni katiba, na kwenye ile katiba yao kuna kipengele kinasema kama mchakato wa mabadiliko utabadilika utakamilika, manake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atatoka kwenye, ndio atakuwa rais wa club. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenye katiba ya Simba anatakiwa kutoka upande wa mwekezaji. Lakini DP World hawataki hicho kitu, na hicho ndio kitu ambacho kimekwamisha mchakato mpaka sasa hawajapewa timu. Wao hawataki kujua wao wanakuwa na position gani kwamba ya kwenye uongozi. Wao wanachokitaka ni timu kupata viongozi sahihi, wao waweze kuweka pesa zao ili mchakato uweze kwenda sawa. Kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba DP World wanaweka hizo pesa, lakini pia watakuwa wanasajili, watakuwa wanalipa mishahara, watakuwa wanafanya kila kitu kwa ajili ya kuifanya klabu ya Simba kuwa timu tishio barani Afrika. Na lengo lao kubwa pia ni kuitangaza DP World barani Afrika, kwa sababu hii ni kampuni ambayo imejitangaza sana maeneo ya bara la Asia kwa maana ya Katari, Dubai huko, lakini pia na bara la Ulaya. Kwa hiyo wanahitaji pia kuitangaza vizuri hii kampuni kwenye bara la Afrika, na timu pekee ambayo inaweza kutangaza vizuri hii kampuni ya DP World ni Simba Sports Club. Lakini pia kuingia tu kama wadhamini, wameona kwamba hawezi kupata mileage kubwa. Kwa hiyo njia pekee ambayo wanaitumia kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wananunua klabu ya hisa kwenye klabu ya Simba.
Ili waweze kutangaza kampuni yao kupitia hizo hisa ambazo watazinunua kwenye klabu ya Simba. Kumbuke pia hii kampuni imewekeza kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pia ni sehemu ya kuendelea kuitangaza bandari ya Dar es Salaam kwenye mataifa mbalimbali barani Afrika na duniani kwa ujumla. So wao wana pesa yao keshi na wanachokihitaji sasa hivi ni makubaliano tu na viongozi wa Simba. Sasa tayari wamewasilisha barua kwa taarifa ambazo niko nazo ya kuomba hizo hisa, na kama watakubaliwa mchakato utafanyika mara moja, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambayo niko nayo ni kwamba wao endapo watapitishwa, maanake kazi yao ni kwenda kumwaga pesa, yani wao ni kutoa pesa. Hakuna tena ile mambo ya sijui tusubiri mhasibu sijui nini, hakuna hayo mambo kwamba wataweka pesa afu baada ya hapo mchakato wa mabadiliko utaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Mo Dewji akawa sio sehemu ya wawekezaji kwenye klabu ya Simba kama uongozi wa Simba ambao uko chini ya Murtaza Mangungu utakubali kuipa nafasi DP World iweze kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania na kuwekeza kwenye klabu ya Simba kwa kununua hisa asilimia 49, kama ambavyo alikuwa anataka kuuzua Mo Dewji, lakini Mo Dewji akawa anaweka vipengele vigumu kwenye katiba ambavyo vinakwamisha mchakato wa mabadiliko. Kwa hiyo wao wako tayari kuwekeza pesa, ni wanachama wa klabu ya Simba kuamua kuwapa timu, na kama wataamua kuwapa timu kila kitu watakifanya wenyewe, na tayari wataweka pesa ya usajili na kila kitu kitakaa sawa.